Napenda nizungumzie swala la miundombinu. Tumekuwa na ongezeko la wanafunzi na ambalo mimi nasema ni changamoto chanya kwamba kutokana na sera yetu ya elimu bila malipo wanafunzi wanakuwa ni wengi, na bado tuna kazi kubwa kwa kushirikiana na ofisi ya Rais, na kwa kweli tumeshafanya kazi kubwa ya kuongeza miundombinu. Niwasihi sana maafisa elimu ambao mnasimamia huko, muwe mnatoa taarifa zilizo sahihi. Wakati mwingine mnampa taarifa zisizo sahihi pacha wangu, kwa sababu katika kaguzi ambazo tunazifanya kuna baadhi ya maeneo tumekuta kwamba kuna mrundikano mkubwa wa wanafunzi, kunakuta kuna madarasa yanakuwa na wanafunzi kati ya 73 mpaka 200. Hawa ni wanafunzi wa sekondari. Ni dhahiri kwamba unapokuwa na mazingira kama yale si rahisi kutoa elimu ambayo ni bora. Kwa hiyo naomba tutoe taarifa ambazo ni sahihi, kwa sababu yeye anapokuwa anatangaza idadi ya wanaochaguliwa kwenda kidato cha kwanza au kidato cha tano, huwa anasema kabisa kwa mujibu wa nafasi zilizopo. Kwa hiyo naomba wale maafisa elimu ambao mnakuwa mnapika data zenu, tutakuja kuwaungua kwa sababu haifichiki. Ukidanganya tukija kukagua si tutakuta darasani. Tunataka mtoe taarifa sahihi, kwa sababu serikali hii ikidhamiria kufanya kitu inafanya kweli. Kwa hiyo tumeendelea kuwa tunajenga madarasa, na pale ambapo kuna changamoto kubwa kupitia mradi wetu wa EP4R tutahakikisha kwamba tunashirikiana na nyinyi katika kuweka miundombinu ili watoto waweze kusoma.